Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo upishi wetu wa leo ni pilau ya firigisi za kuku. Naanza kukaanga vitunguu kwanza. Sasa nimeweka kitunguu saumu, nitakaanga mpaka vigeuke rangi kidogo, na tangawizi, alafu nitaweka na bizari ya pilau. Nimeweka vijiko viwili, ukitaka waweza kuweka kimoja ama ukazidisha kulingana unavyopenda mwenyewe. Nitakaanga hapo, nitatia firigisi za kuku. Nitakaanga kwa muda kidogo, kwa sababu hazichelewi kuiva. Sasa hapa naweka chumvi kwa ajili ya ladha. Kuweka tomato, nimetumia tomato moja. Ukipenda mwenyewe ukipenda waweza kuweka zaidi, lakini mimi sitaki tomato zizidi, sitaki ziwe nyingi, nataka tu kidogo kwa sababu ya ladha, kwa sababu sitaki pilau yangu iwe rangi nyekundu. Nitafunika hapo kwa muda wa dakika 3, alafu nitafungua. Nitafungua, tomato zimeshaiva. Baada ya hapa nitaongezea carrot kwa sababu ya ladha zaidi. Nitaongezea na viazi mbatata.
Hapa nitaweka mchele. Mchele nimeuosha nikaoroweka kwa dakika 15 ili upate kunyooka vizuri. Alafu ya mwisho nitatia maji moto, maji moto yaliyochemka nitaweka kwa juu. Haya, hiyo ndo step ya mwisho, tukisubiri pilau yetu iive. Pilau yetu ndo hiyo imekauka, nimegeuza, nifunike tena kwa muda wa dakika 15. Nafunika tena ipate kukauka vizuri. Sasa dakika 15. Sasa pilau yetu tayari. Ndio hiyo hapo, imekauka vizuri, imeiva vizuri, viazi vimeiva vizuri, firigisi zimelainika. Naona kiazi kilivyoiva. Shukran kuangalia video yangu, kwa kuangalia upishi wangu. Insha Allah tutaonana siku nyingine biidhnillah.